Yaani leo ni leo, lazima tufanye mapenzi mimi na wewe.
Yesu! Sasa tutafanya wapi?
Tutafanya wapi? Hicho chumba hicho hapo karibu. Haiwezekani mimi toka niko kwenye mahusiano na wewe, sijai kukutana na wewe kimwili.
Chumba kiko wapi sasa? Mbona sikioni?
Ili hapa tunaingia kwenye mjumba au tunamaliza shida zetu.
Huko kuna manyasi unataka tukawashwe?
Yaani mimi leo nikwambie kweli sikubali. Sikubali kuondoka nikakuacha hujafanya chochote na mimi sitaki.
Hivi unajua kwamba mimi yani sijui niseme wanaita bikira.
Bikira ndo nini sasa hivi unavyoniambia? Mbona kama unataka kujizalilisha? Wewe ni bikira.
Hamna. Nimekwambia saa ngapi?
Ngosha, unajua utaki masiala kuwa serious. Wewe mtu mzima hivi wewe bikira, mbona kama unataka kunidanganya? Au una mahusiano mengine?
Mimi niwe na mahusiano na mwanamke mwingine? Yaani na katoto kazuri kana mashavu. Katoto kazuri kafupi. Unajua watoto wafupi hawanaga nini? Hawanaga ukorofi.
Sawa, hatuna ukorofi baby, nimekuelewa. Lakini mimi mwenzako leo yani najisikia kabisa nina hamu.
Hamu. Hamu ndo nini?
Mbona kama vile Ngosha unataka kunifanya kama sina akili, na maana hujui mtu akikwambia ana hamu. Nina hamu ya kufanya mapenzi na wewe. Leo siwezi kukubali, mguu wangu nikiunyenyua hapa lazima nifanye na wewe mapenzi.
Ora dingiloli, dingiloli nakuona hapo ba mnyoli.
Babu Nyoli.
Unaona mtoto mkali, wewe mwanangu jali yangu basi naomba tu niwache na maendeleo na mambo yenu wanangu.
Ah, tulia kwanza blaza.
Ora nini tena baba? Nini tena hapo? Nini tena hapo?
Yaani
Wa mama la mama vipi hapo?
ujibu.
Safi mambo.
Yechu.
We kaka,
Fresh.
Hulu yani, ora.
umeoa?
Hizo hapo jali yangu.
Umeoa?
Nimeoa wewe unanichukuliaje? Wewe mimi sinaishi na mamlo mle ndani, wewe umejisaulisha.
Ah, kweli nakuona kaka mke kama kazuri lakini na kamesiaga mate sema tu wankososo.
Naishi na piskali, si unajua Jombi. Sisi ndio wanyabi, wanyama fulani hivi kutoka pande za USA.
Sasa
Na USA sio USA, United States of Arusha.
USA USA. Ah, tajua mwenyewe na mai Arusha kako.
Ah.
Sikia sasa.
Nipangilie baba.
Sema za kweli mimi natafuta mwalimu.
Mwalimu wa nini dingi? Hebu nyosha maelezo. Leta maelekezo.
Mwalimu wa WhatsApp.
Ndio nini yani?
Huyu hapa alikuwa ananiambia mambo kama mapenzi, kujipenda kwenye majumba humu.
Ora dingi. Sasa ndio mambo hayo, kama mtoto anakupenda unatakiwa na wewe umuelewe. Alafu uulizage mapepe na wewe mtoto wako anakuwa na mapepe mengi. Cheki mtoto alivyokuwa mkali. Zunguruka kidogo hivi, zunguruka kidogo hivi tuone kwanza.
Zunguruka kuone tija.
Kiru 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 kiru.
Ah?
Yesu na Maria. Wacha yangu una mtoto ni pisikali wewe.
Unajuaje na huyu ni Maria?
Huyo mtoto ora dingi. Hata hapo tulia, ushakuta mtoto mzuri, tulia naye. Basi baridi mimi naingia zangu hivi kati hivi.
Ah, usiingie sasa. Mimi nimekwambia jaribu hata kunisaidia kazi yani au nifundishe.
Ehe. Nyoosha maelekezo sasa vizuri, nikusaidia au nikufundishe nini tuelewane.
Mtoto anataka kama penzi alafu mimi ndo sema za ukweli nifundishe basi wanafanyaje?
Wewe ndo nini sasa? Wewe ndo nini sasa? Dingi kwa mtoto anataka naniliwa kwa naniliwa sasa wewe uelewi nini hapo naniliwa hapo?
Sijawahi yaki. Sasa nitaenda kufanyaje nikienda kumezwa?
Mpango mtoto. Kwa hiyo unataka nikufundishe kufanyaje yani?
Nifundishe nikifika kwenye chumba nafanyaje?
Ay. Kumbe mwanangu wewe ni boflo eh. Kumbe wewe ni bofoya.
Ah?
Kumbe wewe ni mshamba lole.
Sio mshamba lakini sijawahi.
Yaani kumbe hapa ni fasi ya duara la mtoto mkali kama wafu yeye anataka kupiga mazingira uwezi. Kwa hiyo nataka nikuelekeze kabisa yani uelewe.
Unaona baby, anaongea kabisa mpaka Kiingereza na kuna fasi na kuna toa la inaonekana anajua kila kitu.
Dingi sikiliza sana kwa maelekezo. Kwa hiyo nataka nikuelekeze kabisa kwamba ni mtoto ana mazingira gani.
Tuwe nataka.
Sasa hiyo sikiliza baba. Ukiingia pale unazama pale mandichi. Ukishacheza pale mandichi, una fasi ya kusororoa ni mokomoko nini nini, unasoroa mashati. Alafu fasi ya fyoko fyoko fyoko, fasi ya pale unakuwa kama kuku anadonoa mahindi yani unajua? Kuku anadonoa mahindi fulani hivi.
Baby wewe umemuelewa?
Alafu unakuwa unakam.
Ah, amekuelewa huyu. Mimi yani umenipitisha nafanya kutorolo kutorolo sijaelewa.
Dingi.
Labda huyu kamfundisha acha nifundishe na yeye.
Tulia kwanza dingi kuelekeze. Masala ya kwenda kumfundisha mimi siwezi nikaenda kumfundisha mtoto wa kike wewe.
Sasa wewe si umemuelewa?
Sikiliza sasa jomba na wewe. Unaingia pale mandichi.
Eh.
Ukishazama pale mandichi baba, si ndio fasi ya pale mwanaume unajikakamua pale, unavua shati nini mapenzi fasi ya kusaki pale, ukishasakia pale hivi, ukishafasia sakia pale hivi, nafasi ya fuck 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 man, unapiga pale fyoko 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 fikichi fikichi pekeche, fasi ya kifo cha cockroach wazungu wanakamu.
Aha. Niko nani? Yes. Sasa hapo nielewe kiko wapi kaka? Afundisha tu wewe hadi umeelewa.
Nitakufundisha utakuja unifundishe.
Ah, tubiri wa Dingi, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza Dingi. Wewe huyo ni mpenzi wako ujue.
Si amekuelewa atakuja nami anifundishe eti wewe.
Kwa hiyo mwanangu nataka kabisa mimi nikakufundishie mtoto.
Sasa mimi siwezi kuelewa wewe unaongea haraka haraka hivyo kwa tualele tualele sio kuna kusaki saki.
Ora.
Mimi ngoja sijaelewa. Huyu amekuelewa kamfundishe, wewe utakuja kunifundisha.
Kwa hiyo mwanangu unataka nikakufundishie mtoto?
Ndiyo baby.
Kamfundishe.
Tulia kwanza, subiri kwanza chali yangu wewe. Uko serious na maisha yako wewe?
Sasa huyu naye naona au nikulipe shilingi ngapi sema?
Hivi unaelewa mwanangu kufundisha huyu chali? Ah, tulia baba, usinilipe.
Usinilipe baby, una wasiwasi.
Kwa hiyo mchumba uko fresh uko fresh nikakufundishe pale kati.
Mimi niko vizuri, yani bila shida yoyote yani.
Kabisa kakufundisha pale kati.
Hana shida. Mtoto mfupi hawanaka maneno.
Oh, mtoto alivyokuwa na umbo ile kudadeki, mtoto analiumbo kudadeki umbo.
Eti
Mimi nachotaka
Yale makalio fulani ni majipu fulani hivi vitumbua. Eh, twenzetu wala mama nikakufundisha.
yeye akivua nguo anaonekana atakuwa mlaini ya hatari.
Naenda kujilia mchumba. Naenda kujilia mchumba fyoko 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 si wazungu wanakam.
baby, ngoja kanifundishe nakuja.
Twenzetu mwanangu, twende basi tuzame ndrichi faster faster.
Haya.
Kula huyo mtoto cheki kama unanipenda, cheki mtaka.
Mfundishe
Ninyanyue basi hapa,
Twende
vizuri.
ninyanyue.
kunyanyua vipi wewe panda wewe? Mimi mwenyewe msela wa chuga.
Mwenyewe mbona
Unataka kukufundisha utaki?
Tangulia mwanafunzi anatangulia darasani yule vipi?
Mwelekezo mlamba mpaka atakoma.
Mfundishe vizuri kaka. Aelewe kabisa kujumlisha, kutoa kila kitu.
Kama mama dana twende.
Akija kurudi ameshajua. Hey, na mimi naanza sasa. Mfundishe lakini usimguse.
A few moments later.
Ah! Umetosha bana na wewe kumfundisha sasa mtoto analia hivyo. Eh. Baba ngoyo nano. Mutaka koni ulakelo ngimoni.
baby, jamani.
Angalia tu hapo tu.
Ah!
Mtoto kama na mwiba hapo mchumba yani. Ah, tunaelewa tena mwanangu.
Wewe unamshikaje mke wangu?
Ora Dingi ni vipi leo madi wewe? Hebu shuka hapa kwanza hapa ma download hapo.
Ah, mke wangu.
Nipe maelekezo baba.
Umeshajua tayari.
Baby, yani unajua wewe ni mtamu wewe mwanaume, jamani.
Baby ya nini tena? Tamu.
Ora tunajua.
Ndio.
Ah, utamu wa nini?
Dingi ngoja kwanza subiri nikupe maelekezo.
Ah.
Maelekezo si kwamba nimeenda nimemuelekeza mtoto, sasa katika kumuelekeza mtoto nimemuelekeza, nimempigia mauno ya kichuga chuga yale. Sasa mauno yale ya kichuga chuga na mtoto kaelewa show.
Yaani
Ananipenda, anataka kunioa.
basi kama unaenda nenda tu.
Eh, wewe kama sasa
Mwacheni kunichanganya mambo nyi washezini. Yaani wewe unataka kufanyaje?
hadi ngilo ni vipi tena na bablanyi bablinyo lede.
Wewe unaniletea usela, umeenda kumtelea bag.
Ah, kumteleba ndo nini Jombi?
Umempelekea moto mke wangu. Umeenda kumfanya zaidi.
Ah, si ndio ndio ni habari kamfundishe.
Nilikwambia ufundishe kwa maneno na wewe ukwambia mama.
Sio kwa maneno, kama ni kwa maneno hebu niachie kwanza. Hebu niachie kwanza usilete picha picha yako. Kama ulikuwa unataka nimfundishe kwa maneno, ungeniambia nimfundishie hapa hapa nje. Hata unanikabidhi ushaona wapi ofisi unamkabidhi duka ya nyama, alafu anaenda ukarudi ukakuta nyama yako iko pale pale.
Ah, mimi sikubali. Yaani leo mpaka nikuue.
Oh, mimi baby mimi nishampenda huyu.
Eh, ngoja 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 basi kwanza, ngoja kwanza. Mtoto ananipenda, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama naona unataka, twende nikakufundisha.
Fundisha.
Eh.
Mwanamke mwenyewe na makono, yeye ujifundisha mwenyewe na likitu lako hilo pumbavu wewe.
Eh. Twende ukarudie basi nikakulambe tena.
Hapo kwa ncheke jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali, dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda, wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu matatizo, yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.